من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na taufik kuweza kufikia Ijumaa hii ya pili ya mwezi wa Safar au mwezi wa mfungo tano, mwezi ambao mila na desturi za watu wa pwani hususan wanaoishi karibu na Mombasa na Tanga na sehemu nyinginezo, mwezi huu wa mfungo tano au mwezi wa Safar hawaozeshani. Ndoa kwao ni haramu, ndoa kwao ni jambo baya. Na watu wa pwani walikuwa hawaozeshani, na baadhi mpaka leo hawaozeshani. Mfungo tano hakuna ndoa kwao, lakini huenda sababu hawaitambui. Kwa nini hakuna ndoa? Kwa nini hakuna jambo la furaha? Sababu ilijificha, lakini sababu halisi, mfungo tano ndiyo mwezi aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo makabila haya ya mwambao ambayo hayaozeshani mfungo tano ni kwa sababu ya msiba mkubwa na msiba mzito wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwepo katika Ijumaa hii ya pili ya mwezi 12 mfungo tano mwaka wa 1441 Hijiria. Katika matukio makubwa yaliyotokea mwezi huu wa mfungo tano, tukumbushane, ni vita vya Siffin ambavyo vimetokea mwezi mosi, lakini mwezi tatu ilikuwa ni shahada ya Zaid ibn Ali alayhi assalam. Mwezi saba ilikuwa ni shahada ya al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, na mwezi nane ilikuwa ni wafat ya Salmanul Farisi ridwanullahi ta'ala alayhi, na vile vile ilikuwa ni kifo cha mwanawazuoni mkubwa wa Kishia Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid al-Khui rahmatullahi ta'ala alayhi. Wama adraka man huwa Sayyid al-Khui, mtu mzito katika hauzatul ilmiya. Mwezi 9 ilikuwa ni shahada ya Ammar bin Yasir ridwanullahi ta'ala alayhi, na mwezi 10 juzi ilikuwa ni wafati ya Habibatul Husain, kipenzi cha al-Imam al-Husain, binti aliyekuwa karibu mno na al-Imam al-Husain, aliyekufa akiwa amebeba na amepakata kichwa cha baba yake al-Imam al-Husain, Sakina bintul Husain salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mwezi 14 mfungo 5 ilikuwa ni shahada ya Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ibn Abi Bakar aliyeuawa, kosa lake kubwa ilikuwa ni wala na upenzi wake kwa Amiri al-Mu'minin Ali. Mwezi 17 ilikuwa ni kifo cha kusikitisha cha Maulaya wa Sayyidi Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba As-Sultan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwezi 20, siku chache zijazo, litakuwa ni tukio la 40 ya al-Imam al-Husayn alayhi salam, 40 ambayo inatikisa dunia kwa uwepo wake, 40 ambayo malayin, mamilion ya wafuasi wa al-Imam al-Husayn wanaelekea katika ardhi ya Karbala kunyanyua mikono yao kumwambia Hussein, labbaika ya Hussein, kunyanyua mikono yao kumwambia Hussein, wewe Hussein uliyeita siku ya 9 ukasema hal min nasirin yansuruni, nani atanusuru kizazi cha Mtume? Siku chache zijazo watu wasiopungua milioni 30 wanaompenda Husaini aliyekufa peke yake watakuwepo katika mawanja ya Karbala. Na hivi tukizungumza, misafara mirefu inayotoka mbali masafa zaidi ya kilomita 1000 na ilikuwa imeanza na inaelekea katika ardhi ya Karbala. Tukio la 40 ni tukio linaloonyesha nguvu ya wafuasi wa Ahlul Bait duniani. Lakini si hivyo tu, kuna kubwa zaidi. Kubwa zaidi, tukio la 40 na msafara wa 40 ni ishara tosha kwamba Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia Ahlul Baiti ndiyo Uislamu pekee unaoweza kukusanyika mahala na wakakusanyika watu na wakakaa vizuri, wakakaa kwa amani. Watu milioni 30 wasiuane, wasigusane, wala wasisikiane vibaya. Lakini kubwa linalosomwa katika tukio hili ni roho ya watu kupendana, ambayo ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad, roho ya upenzi, utumishi wa kuwatumikia mazuwar wa al-Imam al-Hussein. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu, atupe taufiki ya kuweza kuhudhuria katika siku ya 40 kwenye kaburi la al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kulikuwa na mihawalat, kulikuwa na mbinu za kutaka kulichafua tukio la 40 na msafara wa 40. Katika mbinu hizo ni maneno yaliyozungumzwa katika television ya BBC ya Uingereza ambayo ilitengeneza klipu ya kutaka kulimaliza tukio hili na kulipa sura mbaya na kulipa na kulichafua, lakini alhamdulillah limepata majibu mazuri. Leo limeonekana kwamba ni tukio la kutengeneza. Kulikuwa na mbinu vile vile za kuwatengeneza magaidi wanaozungumza kwa lugha ya Kifursi na lugha ya Kiarabu ili waweze kuingia katika eneo la Karbala na kuweza kuchafua tukio lile.
Lakini bihamdillah, kwa sababu ya umacho wa wafuasi wa al-Imam al-Hussein wameweza kudhibiti hayo yote, na tunatarajia mamilioni ya wafuasi wa Ahlul Bait watamaliza ziara yao kwenye kaburi la al-Imam al-Hussein kwa usalama salmini. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi 28 ndiyo itakuwa ni wafati na kifo cha mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ali, naomba turudi kwenye kifo chake katika masiku haya tuliyokuwa nayo, ambayo ni masiku ya kuelekea kwenye msiba mzito na kwenye msiba mkubwa ambao maimamu wakimzuru Mtume wanatoa malalamiko yao na hisia zao. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakulalamikia sisi. Alimamu Alhujja katika Duaul Iftitah analalamika kuhusiana na mtume kuondoka duniani. Nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakulalamikia, Mungu tunakushtakia wewe kitendo cha mtume kumkosa duniani, kitendo cha mtume kuondoka duniani ni jambo zito kwetu sisi, si jambo dogo na wala si jambo la kawaida. Kuondoka kwa mtume sallallahu alayhi wa ali kunatupa nafasi. Moja ya nafasi ni kujua historia fupi ya maisha ya mtume sallallahu alayhi wa ali. Katika historia fupi ya mtume, mtume huyu amezaliwa na ni mwisho wa mitume, hakuna mtume baada yake yeye. Itikadi ya Waislamu Masuni na Mashia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na wala hakuna mtume mwingine baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Muhammad si baba wa yoyote katika watoto wa kiume, lakini ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Aya iko wazi, lakini vile vile hadithi zimejaa nyingi tu zinazoishiria ya kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake yeye. Na hili ni jambo muhimu la kulitambua kwamba kumbe Waislamu wote Mashia na Masuni wanakubaliana ya kwamba baada ya Muhammad bin Abdillahi hakuna mtume mwingine. Baada ya Muhammad bin Abdullah hakuna mtume mwingine. Na pamoja na Mashia kumpenda kwao Ali, na wala si Mashia, ni Waislamu, kwa sababu kumpenda Ali ni minal iman, kumpenda Ali ni dalili na ishara ya iman, na kumchukia Ali ni ishara ya unafiki. Pamoja na Waislamu wote kumpenda Ali kupita kiasi, kumsifu, lakini pamoja na mapenzi hayo hawaamini na wala hakuna itikadi ya kwamba Ali ibn Abi Talib ni mtume, la, bali ni wasii wa mtume, ni khalifa wa mtume, ni imamu baada ya mtume na ni ndugu yake Mtume Muhammad. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu la kulitambua, la kwamba kumbe nyinyi Waislamu hamna mtume mwingine, na anayedai kwamba kuna mtume mwingine amekuja na maajabu, amekuja na virozo. Kwa hivyo mtume amezaliwa ni mtume wa mwisho Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Tarehe ya kuzaliwa mtume huyu ni mwezi 17 ilivyokuwa mashuhur kwa ndugu zetu, kwa sisi Mashia na kwa ndugu zetu Ahlu Sunna, mashuhuri amezaliwa mwezi 12.
Ruhullah Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, mwanazuoni huyu na mcha Mungu huyu, kwa sababu ya kutengeneza umoja wa Waislamu akatangaza ya kwamba kuanzia mwezi 12 tutasherehekea maulidi mpaka mwezi 17, ili tuwe sote kwa pamoja shi'atan wa sunnatan, tumekusanyika kwenye jambo la maulidi. Kwa hivyo kuzaliwa mtume mwezi 17 au mwezi 12 si sababu ya Waislamu kuvutana au Waislamu kutokukaa meza moja. Na mwezi aliyozaliwa mtume ulikuwa ni mwaka wa tembo, Aamul Fil, ukijulikana mwaka ule kwamba mfalme wa Yemen Abraha alituma jeshi kubwa lililoongozwa na tembo. Jeshi lile malengo ilikuwa ni kuivunja Al-Kaaba, Al-Kaaba takatifu. Abdul Muttalib kama msimamizi, yeye alikwenda kwa mfalme, hakumtaka asiivunje Al-Kaaba, alimtaka amrudishie mbuzi wake waliochukuliwa. Mfalme akashangaa, kwa nini hutetei nyumba yenu? Akamwambia, kwa sababu nyumba hiyo ina mwenyewe, mimi changu ni hawa mbuzi ninaowamiliki. Msafara wa tembo ulipokuwa unakuja kuivunja Al-Kaaba, unakuja kuivunja nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuja kuivunja nyumba ambayo Mungu anasema waman dakhalahu kana amina, yoyote mwenye kuingia katika nyumba hiyo anakuwa yuko mahala pa amani. Ni nyumba special imeandaliwa kwa ajili ya amani. Waman dakhalahu kana amina. Msafara ulipokuwa unakuja, Abdul Muttalib akawataka watu wa Maka wakimbie wende wakajifiche, wakimbie katika majabali ya Maka. Yeye akenda kukamata kamba ya Al-Kaaba, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hii ni nyumba yako, mahala hapa ni mahala pako. Leo wanakuja maadui kuivunja nyumba yako, wewe mwenyewe ilinde nyumba yako, sisi hatuna uwezo wa kuilinda. Na yeye akaondoka akakimbia milimani kama wenzake. Msafara ulipoikaribia Al-Kaaba kwa hatua kadhaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeleka majeshi yake kulisambaratisha jeshi la Abraha lililokuwa ni super power kipindi hicho na wakati huo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Mungu kwenye Qur'an anasemaje? Walillahi junudu samawati wal ard. Mungu jeshi lake sio jeshi la angani tu, Sheikh Abdullah. Mungu jeshi lake sio jeshi la ardhini tu, la. Mungu jeshi lake sio jeshi la majini tu, la. Kila kitu kilichopo ardhini kwa Mwenyezi Mungu kinaweza kubadilika kikawa jeshi lake, na kikailinda nyumba yake, na kikalinda dini yake, na kikalinda mamlaka yake. Ndege ndio walitumika kuwa jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndege hao wamebeba vidongo, wamebeba risasi, risasi wakazitupa kwa jeshi lile, jeshi likasambaratika, likatobolewa kama vile mnyama aliyepigwa risasi za marisao, vitundu vitundu vimetoboka toboka. Akabakia mtu mmoja akenda kupeleka habari kilichotokea. Habari zilipofika zilienea nchi nzima kwamba nyumba ya Makuraishi si nyumba ya kawaida. Nyumba ya Makuraishi ni nyumba ya ajabu, si nyumba nyepesi. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Tukio la himaya ya Al-Kaaba ni tukio muhimu sana na lazima lisomwe kwa undani na tahalili kwa undani. Kwa nini Mungu aliilinda Al-Kaaba? Kwa nini Mungu aliihafidhi Al-Kaaba? Kwa sababu Al-Kaaba ni qibla cha Waislamu. Kwa sababu Al-Kaaba Ni mwelekeo wa Waislamu, kwa sababu Al-Kaaba ndiyo maendeleo ya Waislamu. Al-Kaaba ikivunjika na maendeleo ya Waislamu yamevunjika. Al-Kaaba ikisambaratika, Waislamu hawana pa kuzunguka, hawana pao, hawana nyumba. Kwa hivyo wahisabu na wao wamefeli na Uislamu wao utasambaratika. Kwa nini kubakia Al-Kaaba? Kwa sababu Al-Kaaba ndipo tunapokaa, ikawa kuiangalia Al-Kaaba ni ibada. Ina mengi inayotukumbusha Al-Kaaba. Al-Kaaba ni kituo, Al-Kaaba ni mahala. Ni darsa muhimu na darsa nzito. Kwa nini Al-Kaaba ilibakia? Kwa nini Mungu asisambaratishe na kwa nini Mungu aiweke? Lakini pia kuna kitu muhimu hapa cha kukisoma cha haraka haraka, kwamba siku zote jambo la Mungu linalindwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote linapokuwa ni la Mwenyezi Mungu, anayetakafali kulilinda ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Abraha pamoja na nguvu zake zote na jeshi lake lote la kutisha limeshindwa kuiondoa Al-Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la Mungu, analilinda Mungu mwenyewe. Ahlul Bait alayhimus salam, katika historia nenda kasome vitabu kama vile Maqatilu Talibiyin, waliuawa mauaji ya kutisha ya kinyama na ya kimbari, lakini Ahlul Baiti walibakia. Kwa nini? Ahlul Baiti wanahitajika katika kuubakisha Uislamu, katika kuyabakisha maendeleo ya Uislamu, katika kuibakisha nembo ya Uislamu. Wakiondoka Ahlul Baiti, umefutika Uislamu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Ahlul Baiti wamebakia kwa sababu ni jambo la Mungu. Mungu ili dini yake ibakie, dini yake ing'are, dini yake iwe na nguvu, lazima hawa wabakie. Kwa hiyo Mungu amewalinda katika historia. Leo angalia jambo la Mungu la maajabu. Leo hii tunakadiria zaidi ya watu milioni 30 watahudhuria Karbala kwa al-Imam al-Hussein. Husaini aliyeuawa anasema hal min nasirin yansuruni, kuna mtu anaweza kutusaidia? Nani anaweza kuleta msaada? Ahlul Baiti wakalitunza kaburi la al-Imam al-Hussein. Kipindi cha Mutawakkilu al-Abbasi alitoa amri mto upitishwe kwenye kaburi la al-Imam al-Husaini ili lifutike. Lakini angalia Mungu alivyohafidhi kama alivyoitunza Al-Kaaba. Angalia alivyolitunza kaburi la Husaini. Maji yakawa yanapofika karibu na kaburi yanalizunguka kaburi na wala hayapandi juu ya kaburi.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Haikutosheka na hilo tu, ikawa kila anayekwenda kumzuru Husaini lazima akatwe mkono. Maimamu alayhimussalam wakatoa amri, nendeni hivyo hivyo hata kama mtakatwa mikono. Bwana mmoja amekwenda akakatwa mkono mwaka huu, mwaka ujao akaenda tena, nafika namba tupe mkono tukukate. Asema mshaukata, asema tupe mwingine, akatoa mwingine akakatwa ili kumzuru Husaini. Usimamizi wa Ahlul Bait kwa markadi ya al-Imam al-Husain na irada na matakwa ya Mungu Husaini yabakie. Leo hii watu milioni 30 wanatarajiwa kufika pale au zaidi, wote wakinyanyua mdomo ya kwamba ya Hussein, sisi tuko tayari, ile misheni yako uliyokuwa nayo ya kuupa nguvu Uislamu, Ya kuendelea Uislamu, ya Uislamu kuonekana upo, ni hai, ni salama. Sisi tupo kwa ajili ya hilo. Kisa cha Abraha kinatoa funzo kubwa ya kwamba jambo la Mungu analisimamia Mwenyezi Mungu mwenyewe, na akitokea yoyote kutaka kuliharibu jambo la Mungu kwa kibri alichokuwa nacho, kama vile cha Firauna, kwa ujbu aliyokuwa nayo, muda wa kuwa ni jambo la Mungu, kama alivyoshindwa Abraha atashindwa na yeye. Mwisho nataka ninyanyue akili zangu na akili zenu, tuzibebe kwa pamoja, tusafiri moja kwa moja mpaka kwenye Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliyoasisiwa ni mwana wa chuoni mkubwa, mcha Mungu, walii wa Mungu, mpenzi wa umoja na mshikamano kati ya Waislamu, Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim. Tumuangalie bwana huyu, kipi kilichombakisha yeye na kilichombakisha naibu wake Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahullah, na kilichoibakisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran leo hii. Nani hakiri ya kwamba inaelekea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwenye superpower, bali ni superpower? Nani leo anashindwa kulisema hilo?
محمد وآل محمد صلوات.
Billahi alaikum, hivi mnadhania kubakia kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kubakia mpaka leo jina la Al-Imamu Al-Khomeini na kubakia mpaka leo jina la marja wa Waislam Al-Imamu Al-Khamenei ni kwa sababu ya nguvu zao walizokuwa nazo? La, ni kwa sababu jambo lao ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mungu amelilinda na vitimbi vyote vya maadui. Vikwazo walivyowekewa kutoka hatua ya mwanzo vimewapa nguvu, leo ni superpower. Kihistoria bwana anayetawala dunia anajulikana, tawala wa dunia huyo, akisema ndo ashasema. Mungu wa zama hizi anayeabudiwa, bajeti yake inasaidia nchi zote duniani, nchi zote. Yeye hakuna mahala ameahidi kwamba atapiga alafu asipige. Hakuna mahala amesema usifanye alafu yeye akaacha kufanya. La, ni nchi pekee ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo Marekani anataka kupiga na hawezi. Anataka kupiga na hawezi kupiga. Kwa nguvu zipi mlizokuwa nazo nyinyi wa Iran? Kwa silaha gani mlizokuwa nazo za kumshinda Marekani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotoa shiar al-Imam al-Khomeini akasema shiari yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndiyo nembo yetu. Pale ndiyo ulipokuwa ushindi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na ndipo ilipokuwa kushindwa kwa maadui wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Siku zote tutakapokuwa na jambo letu la Mungu na tukawa tuna ikhlasi kweli kwamba ni la Mungu, litalindwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ayatullah al-Uzma Al-Sheikh Makarim Shirazi rahmatullahi ta'ala hafidhahu al-Maula wa abqahu al-Maula, mufassiri huyu maarufu na marjaa mkubwa, katika mazungumzo yake anasema hivi wakati akiitafsiri aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wale ambao watakuwa harakati zao na shughuli zao na mambo yao ni kuhakikisha dini ya Mungu ina nguvu, Ni kuhakikisha dini ya Mungu ina maendeleo, ni kulisimamia jambo la Mungu lifike mahala linang'aa, linapendeza, linaonekana. Lanahdiyannahum subulana. Ayatullahi Makarim Shirazi anasema nini maana yake? Anasema maana yake, angalia tafsiri ya maajabu kabisa. Anasema maana yake ni Mungu anawakamateni mkono, anawapelekeni mpaka kwenye lile lengo lenu. Naomba salawatu. Wa inna Allaha lamaa almuhsinin, Mungu siku zote yuko na wale watu wanaofanya vizuri, wanaotenda wema, wanaotaka dini ya Mungu ing'are. Mungu siku zote yuko na wale watu ambao hawapendi mizozo, hawapendi mivutano, wanapenda kufanya kazi. Maana Mungu amewapa mitihani taasisi za Waislamu na misikiti yao mizozo. Wao kukaa vikao vya masaa 12 wakazozana ni kitu cha kawaida. Taasisi zote za Waislamu, angalia misikiti yao Sheikh, imegubikwa mizozo. Haigubikwi ni maendeleo. Na tufanye nini? Miaka inakwenda misikiti yao iko vile vile, ni tofali chache kati ya miguu minne. Wao vikao vyao si vikao vya maendeleo, la, vikao vya fitna siku zote. Vikao vilivyogubikwa ni kuto kuleta maendeleo. Hutosikia katika misikiti ya Waislamu vikao vyao vinapanga taratibu kujenga hospitali za wake zao watibiwe, wasitibiwe ni wanaume. Misikiti ya Waislamu haina vikao hivyo. Vikao vya taasisi za Kiislamu havikai vikawa vinapanga kwa nini misikiti yetu haina shule, kwa nini misikiti yetu haina nursery schools. Vikao vya misikiti ya Waislamu na taasisi zao havipangi hayo. Ni vikao vya fitna, kupanga mikakati namna gani watazuia maendeleo ya taasisi zao na misikiti yao. Na ndiyo maana ziangalie taasisi za Waislamu na shule zao. Kumekuwa na shule miaka ya nyuma mifupi tu, shule zilinyanyuka kwa majina zikawa zinafaulisha. Shule hizi leo ziko wapi? Mbona tuzisikii? Taasisi zilizokuwa na nguvu zikipeleka mahujaji, zikipeleka watu mahospitali, zikipeleka watu wa India, ziko hospitali za taasisi za Kiislamu zikiwapeleka wagonjwa India, taasisi hizi ziko wapi? Shule hizi zote hazifaulishi tena, taasisi hizi zote hazina kazi tena. Lipi limewarudisha nyuma? Kwa sababu vikao vyao ni vikao vilivyoenea fitna, si vikao vya kupanga namna gani ya kuendelea. Napenda kuwatahadharisha misikiti ya Waislamu na taasisi zote za Waislamu pasi na kuzibagua, ziwe za Mashia, ziwe za Masuni. Kama mnataka misikiti yenu na taasisi zenu ziendelee, vikao vyenu viwe vikao vya maendeleo.
محمد وآل محمد صلوات.
Na msiporudi katika historia, mkamsoma Firauna pamoja na ukubwa wake, mwisho ilikuwa ni nini? Mkamsoma Namrudi, mkamsoma Abraha, waasisi wa fitna katika misikiti na taasisi za Kiislamu, mwisho wao utakuwa ni mwisho wa akina Namrud na akina Firauna. Na yasema maneno haya kwa sababu ya kuwapenda Waislamu, na yasema maneno haya kwa sababu ya kuzipenda taasisi za Kiislamu, na yasema maneno haya kwa sababu tajruba, historia imeonyesha, i'malu wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. I'malu, fanyeni, sio semeni, fanyeni, i'malu.
Fanyeni kazi, hakikisheni watu wanakwenda mbele, hakikisheni taasisi zinasimama, sio taasisi zinatengenezewa fitna mpaka kufikia mahala kufutwa. I'malu, na mkitenda, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu walmu'minun, Mungu ataona kazi yenu, Mtume ataona kazi yenu, waumini wataona kazi yenu, ahlul baiti wataona kazi yenu. Ahlul baiti hawaoni fitna, Ahlul baiti hawaoni fitna, wanaona kazi. Na wale wanaotenda siku zote wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lao liwe na radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndiyo pakubwa wale wanaotenda. Huenda mara nyingine tukatenda tukaona sisi tunafanya, kamati fulani ya msikiti fulani inafanya kazi nzuri, lakini kumbe laisa lillahi fihi ridha, huenda Mwenyezi Mungu hana radhi na hiyo kazi. Na hiyo ndiyo hatari. Kufikia siku ya Kiyama, gazeti lako linafunguliwa, unaliangalia, ulichokitenda chote ni habaan manthura, hamna kitu. Kumbe ulifanya liajili riya, ulifanya kwa ajili ya ria, watu wakuone, kwa ajili ya sum'a, watu wakusikie kwamba fulani, kwa ajili ya ukubwa. Wanaotenda wahakikishe ya kwamba wanachokitenda fihi ridha Allah, kina radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Khomeini al-Azim leo amebakia. Mashia kawaida yao wanao marajii wengi, na marja akashakufa na risala yake amalia imekufa. Mashia hawamkalidi maiti, mtu aliyekufa hakalidiwi na mashia. Kwa hiyo kashakufa na risala yako amalia imefanyaje? Imekufa. Billahi alaikum, risala ya Al-Khomeini al-Azim imekufa? Mpaka leo katika Hauzatul Ilmiya Tahrirul Wasila bado inang'ara na vitabu vyake bado vinang'ara. Kwa nini? Jambo lake lilikuwa ni kubwa zaidi, na jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala Khadijata al-Kubra ummi al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.